Bringing on board another 5.
Na kwingineko, kama njia moja ya kuimarisha maslahi ya jamii, kitengo cha ulinzi wa jamii kutoka taifa la Gambia kimezuru hapa Kenya na kufanya vikao na kitengo cha ulinzi wa jamii humu nchini ili kujadiliana na kuweka mikakati ya kuhakikisha kuwa Wakenya na pia raia wa Gambia wananufaika. Akizungumza katika hafla hiyo hapa jijini Nairobi, katibu wa ulinzi wa jamii Joseph Motari amesema kuwa ushirikiano wa taifa la Gambia ni mojawapo tu ya mikakati ambayo itasaidia pakubwa kuimarisha maslahi ya Wakenya kimaisha.
Today we were privileged to have our team, our colleagues from Gambia, who are in the country to learn how we are doing our social protection programs. They are here to look into our enhanced single registry. Not only Gambia are here to benchmark with us, but also we have had other teams. We have had a team from Burundi. We have had a team from Nigeria and a team from Uganda, who have been here before to benchmark our unique enhanced single registry, which we use to make sure that we have data, which will help our country from double dipping, so that we make sure that the double dipping is not there.
A government in the Gambia has seen the need to establish a program, although we've been having it from time immemorial, but then this time around, we want to better do it, to ensure that it is well coordinated, to ensure that the scope and coverage is widened so that all the affected populations are covered. So we are hopeful that this particular exercise would help us to build on our existing capacities to ensure that we reach out effectively to the vulnerable populations targeted in the social protection program.
Na kutoka kwenye kingo za mahakama tunaarifiwa kwamba mahakama ya Milimani